Uhali gani mtazamaji wa Dodoma RS TV, karibu katika kipindi cha Yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma, yakiwasilishwa kwako na mimi Helen Minja. Habari kuu juma hili ni mafunzo yaliyotolewa kwa maafisa ugani ngazi ya kata na kijiji, yakilenga kuwajengea uwezo wa kutambua viwango endelevu vya uzalishaji wenye tija kwa mazao ya kimkakati yanayolimwa ndani ya mkoa wa Dodoma, ambayo ni mbaazi, ufuta na choroko. Kwa habari hiyo na nyingine nyingi, mtazamaji, ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ikiwa ni katika kuhakikisha kilimo kinaleta tija katika mnyororo wa thamani wa mazao ya kimkakati katika mkoa wa Dodoma, Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko COPRA Kanda ya Kati imetoa mafunzo ya siku moja kwa maafisa ugani 80 wa ngazi za kata na vijiji kutoka halmashauri 8 za mkoa wa Dodoma, yakilenga katika kuwajengea uwezo wa kutambua viwango endelevu vya uzalishaji wenye tija kwa mazao ya kimkakati yanayolimwa katika mkoa wa Dodoma. Kwa taarifa zaidi, Stefano Sila anatuarifu.
Akifungua mafunzo hayo yaliyofanyika katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Februari 6, 2026, Katibu Tawala wa mkoa wa Dodoma Dr. Hatibu Kazungu ameainisha malengo mahususi ya mafunzo hayo.
Washiriki, malengo mahususi ya mafunzo haya, moja ni kuwajengeni nyinyi uwezo kuhusu viwango na miongozo ya uzalishaji endelevu kwa mbaazi, choroko, soya na ufuta. Lakini pili, kujiwekea mikakati bora ya kuwahudumia wakulima katika mazao ya kimkakati kama vile dengu, mbaazi, ufuta na soya. Lakini tatu, lengo mahususi la tatu ni kuratibu maandalizi ya mpango kazi wa mafunzo kwa wakulima viongozi na utekelezaji wa majukumu yao katika maeneo yao ya kazi katika msimu wa mwaka 2025/26. Lakini lengo mahususi jingine ni kuwahamasisha maafisa ugani kuhusu matumizi ya mfumo wa stakabadhi za ghala.
Akizungumzia matarajio baada ya mafunzo hayo, mkuu wa COPRA kanda ya Kati Bwana Andrew Mgaya amesema.
Ya kwanza tutakuwa tumefanya networking kati ya sisi COPRA na maafisa ugani ngazi ya kata na vijiji, lakini la pili tunategemea wataenda kutoa elimu kwa wakulima wetu, na tatu tunategemea elimu hii wanaoipata wataweza kwenda kufanya utambuzi wa wakulima viongozi ili waweze kuwatambua na kujua ni huduma gani wanazihitaji ili waweze kusaidiwa.
Katibu Tawala Msaidizi Seksheni ya Uchumi na Uzalishaji Bi Aziza Mumba ametoa tathmini juu ya mwenendo wa kilimo cha mazao ya kimkakati ikiwa kilimo ni moja ya vipaumbele vya uchumi wa mkoa wa Dodoma.
Sensa ya kilimo ya mwaka 19-20, kiuzalishaji kwa zao la ufuta sisi ni watatu. Kwa hiyo tuna fursa kubwa ya kuongeza uzalishaji, kwa sababu kwa sasa hivi tija ya ufuta kwa ekari ni magunia mawili matatu, lakini wakisaidia kuwapa elimu wakulima namna ya kuzalisha kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo, eka moja ya ufuta inatakiwa izalishe hadi gunia 10. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi tija yetu tunazalisha tu takriban kama 20% kilichopaswa kuzalisha. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kwa taasisi ya COPRA kwa kuwezesha kutuletea wataalamu ambao wamewapitisha na kuwapa miongozo ambao wataendelea kwenda kuirejea, ikiwezekana pia kufundishia wakulima na kuwapa pia hivi vitini wakulima ambao wanaweza kujisomea na kuweza kutumia hayo maarifa kufanya kilimo chenye tija.
Hata hivyo, baadhi ya maafisa ugani waliopata mafunzo wanaeleza namna watakavyochangia kuimarisha sekta ya kilimo.
Napenda kuwashukuru waratibu wa mradi wa COPRA. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi mimi kama afisa kilimo. Nimejifunza hasa kwenye mazao ya mbaazi, ufuta na dengu. Kuanzia kuchagua mbegu, jinsi ya kuandaa shamba, ambavyo kwa kweli nilikuwa sifahamu. Ina maana hata sasa nitakapoenda huko kwenye kata yangu, nitahakikisha nawafundisha wakulima wangu jinsi ya kuchagua mbegu sahihi.
Nimekuja hapa kupata mafunzo kuhusu Viwango endelevu vya uzalishaji kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Kabla ya kupata haya mafunzo, hali ya mimi kama afisa kilimo na wakulima wangu katika kata ninayotoka, na baada ya kupata mafunzo haya nimegundua kwamba kuna utofauti kidogo. Awali wakulima wangu kule walikuwa wamezoea kuchanganya madawa, anaweza akachukua dawa zaidi ya moja akachanganya na akapiga kwa wakati mmoja. Lakini baada ya kupata maelekezo kutoka kwa Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko, tumekuja kupanua wigo wa uelewa kwamba kuchanganya dawa zaidi ya aina moja kunapunguza ufanisi wa utendaji kazi wa hizo dawa.
Ripoti kutoka hapa ukumbi ambao umefanyika mafunzo haya.
Kwa hiyo tumeipokea na tutaendelea kuwasiliana pale ambapo mazao yanakaribia.
Ni mimi Stefano Silaa, Dodoma RSTV.
Kwa hiyo mara nyingi mnada huu.
Vitongoji 379 katika mkoa wa Dodoma vinatarajiwa kupata huduma ya umeme baada ya Wakala wa Nishati Vijijini REA kukabidhi rasmi mradi wa umeme vijijini kwa mkandarasi mbele ya uongozi wa mkoa Februari 2, 2026. Mradi huo unaolenga kuwafikia wananchi 12,256 kutoka vijiji 45 vya mkoa huo unatarajiwa kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alisema.
Kwa kuendeleza utashi na maono haya makubwa yaliyokuwa yameanza ya kuhakikisha Tanzania inakuwa na umeme. Na tunajua kuwa uwepo wa umeme ni uchumi, ni maendeleo na vitu vingine vyote unavyovifahamu. Na sisi kwa mkoa wa Dodoma tunavyo vijiji 564. Katika awamu iliyopita serikali ya awamu ya sita, awamu ya kwanza, vijiji vyote 564 vilipata umeme. Na tunavyo vitongoji 3211. Na katika hivyo takriban vitongoji 2114 vina umeme. Na sasa hivi tumeambiwa vitongoji 374 vinaenda kupata umeme.
Aidha, katibu tawala mkoa wa Dodoma Dr. Khatibu Kazungu alisema uongozi upo tayari kutoa ushirikiano katika utekelezaji wa mradi huo.
Tunawakaribisha sana katika mkoa wetu wa Dodoma. Sisi tuko open masaa 24, tuhakikisha kwamba tunawapa ushirikiano wa kutosha ili kazi hii muweze kuikamilisha ndani ya miaka 3 kama mlivyopanga. Kwa hiyo karibuni sana.
Kwa upande wake, mhandisi wa miradi kanda ya kati REA Bi Anet Malingumu amezungumzia manufaa yatakayopatikana kutokana na kukamilika kwa mradi huo.
Tunatarajia wale wanufaika kama watakuwa wamefanya wiring kwa wakati na wakaunganishiwa umeme, wataweza kuwa na umeme ule utaweza kuwa na manufaa kubwa. Kwanza utaweza kuongeza zile shughuli za kiuchumi, lakini pia mahospitali kule kwenye vitongoji ambavyo mradi huu utapita, mashule, wanafunzi na watoto wataweza kuwa na muda mwingi wa ziada wa kusoma hasa nyakati za usiku, lakini pia wataweza kupiga fotokopi, na tunategemea pia zile biashara ndogo ndogo zitaweza kuibuliwa katika vitongoji ambavyo mradi huu utapita.
Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda ameshauri serikali kuandaa mpango wa kupanda miti kata kwa kata kwa kuwatumia vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa ili kutimiza azma ya kulinda na kuhifadhi mazingira kwa matokeo bora ya vizazi vya sasa na vijavyo. Mheshimiwa Pinda ameyasema hayo alipokuwa akiongoza zoezi la upandaji miti lililoandaliwa na taasisi ya Habari Conservation Organization HCO kwa kushirikiana na Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma PPRA kwenye eneo la Chimwanga Njedengwa jijini Dodoma lenye ukubwa wa ekari 72 Februari 6, 2026.
Mkiwaweka vizuri, huo mchaka mchaka unaokimbizana asubuhi tukautumia sisi kila mtaa, tunatengeneza tu program. Tutaanza na kata tatu au tano, mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. Tunaandaa miche yake. Tunasema mkuu wa mkoa na mwingine napinda naye anakuwepo, watakuja hapa kushuhudia hiyo kazi tarehe fulani.
Si lazima tukangoja mpaka birthday ya Mheshimiwa Rais, hapana, na mambo mengi tunaweza kujitengeneza kwa utaratibu ka ndani. Na mimi naamini kabisa tukikaa na hili dudu wanaliita UVCCM lile, pande mwingine tukachukua mtendaji wa kata inayohusika na watendaji wa mitaa, tunaweza kabisa tukaorganize vijana hawa na kazi ikawa nzuri kabisa, na tukaifanya ni event ya throughout the year, kila tunapopata miti ya kutosha.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule naye alishiriki zoezi hilo na kuzungumzia kampeni mbalimbali za upandaji miti zinazoendelea ndani ya mkoa wake.
Dodoma kipekee kabisa tuanze kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye kwa Dodoma tunaye historia naye kwa sababu ndiye alianzisha kampeni ile ya kila halmashauri ipande miti milioni 1.5 kila mwaka, lakini yeye mwenyewe alianza kupanda miti hiyo akiwa Dodoma, ambapo eneo la Mzakwe pale alianza mwaka 2017 na kuanzisha kauli ya Dodoma ya kijani, ambapo toka wakati huo kukawa na kampeni mbalimbali za kuona Dodoma inaendelea kuwa ya kijani. Tunaona kuna baadhi barabara zimepandwa miti, ile ni kutokana na ile kampeni ambayo ilikuwa imeanzishwa.
Hata hivyo, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma PPRA Bwana Dennis Simba amezungumzia mchango wa mamlaka yake katika utunzaji wa mazingira.
Sasa hivi PPRA anakuwa mdau mkubwa sana wa mazingira, na ndio maana wenzetu walipotufuata wakasema sasa sisi sio tu tuzuie ukataji wa miti na uchafuzi katika, ila sasa tuongeze na jitihada ya kupanda vile vile miti, ili sio tu kuzuia na kupanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza kufanya tafiti tokea mwaka jana na ikaonekana kwamba zaidi ya metric tani milioni 600 tumeweza kuziokoa. Hizo safari za mabarabarani, watu kukimbiza zabuni kutoka sehemu moja mpaka nyingine na wino. Na tukashauriwa vile vile kupitia ofisi ya makamu wa rais kwamba mradi wetu wa NeST ambao ndio unatumika sasa hivi kusimamia ununuzi wa umma unastahili kusajiliwa katika ile commission ya National Carbon Trading, na tumeshafikia hatua ya juu kabisa na mradi wetu umesajiliwa, na tunaamini katika kipindi kifupi kijacho watu watakuja kununua product ya NeST na tutapata mabilioni ya fedha kwa sababu ya jitihada zetu za kutunza mazingira.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma inatarajia kutekeleza mradi wa ujenzi wa soko la wajasiriamali wadogo maarufu kama Machinga katika eneo la Umonga, ambapo hapo awali walikuwa wakitumia soko la Rehema Nchimbi. Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba alifanya ziara fupi ya ukaguzi wa eneo hilo Februari 6, 2026 na kuipongeza halmashauri kwa hatua hiyo na kusisitiza kuwa miundombinu ya soko iwe ya kisasa kulingana na eneo lake.
Soko sasa litakuwa mjini, liwe na mazingira nadhifu. Sio zizi la ng'ombe. Tushatoka huko kukamua kwenye zizi la ng'ombe, tope iko kwenye magoti. Sasa hili ni soko la kisasa, kuanzia mtu anakoingia mpaka anakofanya biashara, miundombinu ya kisasa, liwe safi, linavutia, mtu anatamani kupafika. Akishafika mara moja anatamani na siku nyingine arudi. Na wanaofanyia kazi wafanyie kazi kwenye mazingira safi. Huo ndio uelekeo. Nataka masoko yote yawe nadhifu, ziwe ofisi zinavutia, sio kila mtu na kamwavuli kake, mwingine kaweka gunia, mwingine kaweka maboksi. Hiyo haipendezi. Standard. Na ninyi hapa Dodoma mna mfano ndo tunaotolea kwenye mikoa mingine. Soko la Machinga hapo tunatolea mfano huo kwenye mikoa mingine. Sasa tengenezeni lingine na lingine tena lile pale mnatengeneza na lenyewe la mfano, na hii tengenezeni standard zenu, msishuke hapo ambako mlishafika.
Akiwasilisha mpango wa ujenzi wa soko hilo, Mkurugenzi wa Jiji la Dodoma Dr. Frederick Sagamiko alisema
Soko hili litakapokamilika, wafanyabiashara hawa watahamia kwenye block B, wakati sisi tunafanya uendelezaji kwenye block A kwa ajili ya kuweka soko la kudumu. Na hii tumetengeneza hivi ili kuhakikisha kwamba biashara hazisimami na wafanyabiashara wetu ambao wameweka mitaji yao wasiweze kukwama kwenye shughuli zao za kibiashara.
Mtazamaji wa Dodoma RSTV, na hapa ndio tunatamatisha yaliyojiri juma hili, lakini kabla sijakuacha nikukumbushe tena habari kuu tuliyokuandalia juma hili, ambayo ni mafunzo yaliyotolewa kwa maafisa ugani ngazi ya kata na vijiji vya mkoa wa Dodoma, yakilenga kuwajengea uwezo wa kutambua viwango endelevu vya uzalishaji wenye tija kwa mazao ya kimkakati yanayolimwa katika mkoa huu, ambayo ni mbaazi, choroko na soya. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Helen Minja, hadi juma lijalo.